Hi guys, hi cousins from Rima. Aki guys, poleni sana. From Thursday and Thursday, Friday na Monday. Mi si mnajua sikuwa na feel poa, but finally I'm back. Poleni sana, my apologies. Kwa episode ya kesho tutapata Jayden na ule rafiki yake, classmate yake, ni kuongea wanaongea about childhood memories. And then Jayden anamshow vile alikuwa anapenda maembe such that kuna time washaipatwa wakiiba maembe, marafiki wake wakahepa and all that. Huyo dem anaanza kucheka, anaanza kumuuliza, and what happened next? Jayden akamwelezea vile kila mtu alihepa, yeye ndio alibaki. Akaambiwa akae kwa hiyo shamba yote akule hizo maembe zote, na because hangeweza akaanza kuchapwa. We wanaanza kucheka. Huyo dem anamwambia, I'm sorry, I know I shouldn't be laughing but it's just funny. Wanacheka wakihigh-fiveana. Na Amani na Jojo ndio wale huko nyuma. I think, si I think walikuwa wamekuja some sort of a shoot, ndio wao sasa anasaidia Amani sijui kwa exhibition yake. We guys, Jojo kuona Jayden na ule dem anashtuka, anaanza kuambia Amani, chill, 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 wait, wait, wait first. Jojo anatoka hapo, anaachanisha Amani, anaenda anashika Jayden, anaeka mkono yake kwa mkono ya Jayden. Jayden anashtuka, anamwona anamzala. Jojo, unafanya nini huku? Si thought uliniambia unaenda home and all that. Jojo akamwambia hapana, ni vile nimekuona mko hapa, I got curious. Dem anamshow, yeah, ni mimi nilikuwa nazindikishwa but now nikiwa hapa niko sawa, so it's okay, mnaweza enda. And then dem anaanza kuambia Jojo, by the way, Jayden alikuwa hapa ananiambia vile alikupenda na love on first sight. Jojo anamwambia, yeah, I mean, si tunapendana. Na yeye Jayden anaanza kusema, I mean, I would always love her over and over again. The next minute tunaona Jojo ameturn around. Jayden anamuuliza, ala, unaenda? Anasema hapana, ni kuangalia naangalia Amani around, tulikuwa na yeye and all that. Jayden anamuuliza, ala, mlikuwa hadi na Amani? Eh, ako aje? Ako so fun, sijui nini. So in short, kwa hii relationship ni kufilishana, wanafilishana. So Amani akaboeka vile Jojo alienda kwa Jayden, yeye akaelekea home. Mamake ndio huyu anachukua simu kupiga ku pick up, kumbe ni Amani. Alimshow Joseph, guy, imagine I was just about to call you vile umenipigia. Unaendeleaje? Joseph anasema, ah, ma'am, mi niko tu sawa, but I just feel my heart is heavy. Mamake anamuuliza, have you gone to the hospital or something? Wewe unajua utakingi vitu serious, blah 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 blah. Anasema, ma'am, si eti niko na issue, like I just feel I don't know what to say. Akaulizwa, but I think I'm in love. Akaulizwa na Jojo, akasema eh. Mamake akamwambia, aki toa mind yako hapo, you already told me she's engaged, I mean toa tu mind yako hapo. Amani ako zile, mamake akamwambia, I'm coming in 2 days na tutajua, nitakuja tuongee more about that. Sawa. Amani anaelekea home. Kufika anapata Jojo ako pale ni kuzuma na zumule dem. Amani anamwambia tu jokingly, alala, si utamtoboa hadi mapua Jojo. Jojo na yako zile za amekasirika hata haeleweki. We Amani na yeye ndio huyo anamwambia, hapana Jojo, iza mi sikuwa na ubaya, but vile una react, I mean, kwani nyinyi mko aje kwa hii relationship yenu? Kwani hamtrustiani ama ni nini shida? Juu mi sielewi kabisa. Jojo ako zile za, listen Amani, listen Joseph, this doesn't concern you, so I mean, we jipe tu shughuli, we tafuta tu, I mean. Amani na yako zile za, Jojo, I'm not spying you and I'm not even against your relationship or something, but nyinyi watu mahali mnaelekea, hii ni kama ni utoto mnafanya, cause nyinyi wawili hamtrustiani, how do you expect it to work? Sijui nini. We Jojo sasa anakasirika zaidi, anamwambia, you know what, I'm fucking tired of all these things, let me just go. Na anamwachanisha anaenda. Mark na yeye anaanza anarudi anakuja anakaa mahali Joseph ako, anamshow, Listen son, nimesikia kila kitu, nimesikia hiyo conversation vile ilikuwa inaendelea, but let me tell you, however much tunaweza sema hawaendani, wacha isikuwe ni wewe uliwatenganisha. Wacha wao wajimekie hiyo decision wao wenyewe. Amani ako zile za dad, mi ni kutry na try kutenganisha Jojo juu honestly inaonekana hawaendani. Babake anamuuliza, and who said? Wao wenyewe ndio watajiamulia, so relax to please stop. Amani anamshow, sawa dad, but I can't promise that I'm going to stop loving this girl, liking this girl. Babake anamwambia it's okay, itajileta tu a day at a time. Sawa. Tunapata Duncan, Sharon na Val ni kukula wanakula pale we anakula tu mapochopocho. Val apparently amepata job ya hoteli, so atakuwa anapika na kuserve. Mamake anaanza kuzusha hapa kusema ati mimi naona kaa ni kurogwa tulirogwa, tunafanyaje? Mtoto wangu mwenyewe anafanyaje kazi kama hii? Duncan na yeye anakasirika, anaanza sasa kuambia Val ni kama sarcasm, Val fanya hivi, hata usiende kazi. Unaona the moment tu kazi, nimemaliza kazi yangu na boss Eddie, nitakuwa naenda kwa mjengo, hizo pesa zote nitakupeleka wapi? Nitakupeleka shule. Val anaanza kusema mam, aki si unapenda kuharibia watu mood, sasa hii ni nini umefanya? He, Mark na yeye ndio huyu ako pale ni kujisikiza, anajisikiza. We ni ile story ya Amani inampea stress. Neema na yeye ndio amepanda upstairs, ndio huyu amekuja saa kuongea na yeye, anaanza kumuuliza hi, are you okay? What's the problem? Si mnajua tu vile Amani, vile nani Neema anapenda kusalimia mtu, hi, is everything okay? Hivyo sasa. So anasema ako sawa and all that. The next minute Neema anamwambia just talk to me, niambie tu ni nini nakusumbua. So ndio huyo anamwelezea, anaanza kumuuliza kuhusu nani, anaanza kumuuliza kuhusu nani, relationship ya Jaden na nani na Jojo. Neema anasema yes, yeye mwenyewe ashai notice that Amani na si Amani, Jojo na Jaden hawaendanishangi, like Jojo ni mdogo sana, Amani na yeye, Jaden na yeye ni nini, Jaden ni mature and all that. So Mark anaanza kumuuliza and what next? Neema anamwambia hakuna, wao wenyewe ndio watajidecide. Amani na yeye ni kulala analala kwa bed, si ni jioni. Then anaanza anaonekana ni kama ako na insomnia, hana usingizi. Anaamka, anachukua dunda alikuwa nayo hapo ka bluetooth, ana connect nyimbo. So sisi wenyewe tulikuwa tu tunaonyeshwa vile Amani ana dance, ndio huyu, like kulikuwa na ka background music but ni yao wenyewe. So like Amani mwenyewe ndio alikuwa ana dance, ndio huyo we alikuwa anazikwenda mastyle nini, mastyle deadly deadly. Jojo na yeye ndio huyo anajitayarisha kuingia kwa bed, kuna mafuta fulani anajipaka, ndio huyo ni kuendelea anaendelea kujipaka. We guys, hey, maajabu, maajabu. Jojo na yeye akasikia hiyo music, na yeye ni afanye nini? He, alianza kusimama, akaanza pia yeye kudance, like it was so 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 funny. Na yeye pia yeye akaanza kudance, ndio huyo akilalalala hapo. We, the next minute alijisikia kwa kitanda, like it was literally very funny. Tunapata Mark sasa ni kuongea wanaongea na Neema. Inasemekana that cafeteria ita cost mingi sana, na yeye Neema hana hiyo pesa, itabidi auze gari. Mark anamwambia listen, mimi naweza kuwa sitakusaidia sahi, lakini sisi we are one. Hata ufanye nini na uende wapi, you will always be mine and mimi sitawahi kosa kukusupport when I'm nini, when I'm stable, like nikiwa sawa. Tutang'ang'ana sisi wote until ivane. We Neema anasikia vizuri, ndio huyo ana nini, ana Mark anamchuma hapo, anamnini, anamwambia asijali, everything will work out for good. Ni the next day sasa Neema ashaenda kwa farm kupewa quotation na huyu msee. So Neema anamuuliza ata take how long kutengeneza huko, akasema 2 weeks. Neema akamshow hizo 2 weeks aki kusema ukweli kaa nimefunga ni mingi. Alafu anaanza kumwambia alafu sioni kaa nitawezana na hii quotation yako. Huyo boys akamshow ni sawa madam, fanya hivi, ukiwa ready utaniambia sawa. Eddie na yeye ndio huyu Kuongea anaongea na still Sam ama ni Zack huyo, juu Karen pia yeye anamjua, so anaongea ni kama anamuuliza wanameet wapi, juu alirudi akamshow ni sawa, acha tufanye, acha ni pin location, alafu utafanya nini, utakuja mahali niko. We Neema ako tu pale ako na stress zake, anaona tu familia imetokezea. Richard muone vile anakaa, kina Jojo, Val, Jaden na Amani wamekuja. Apparently walikuwa wameambiwa na Mark wakuja wasaidie Neema leo ndio pia aweze kurudi job. Mark na yeye hata hakuwa ameshow Neema ati kuna mafundi ameleta sijui nini. It was so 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 joyful. So ndio huyo anaanza kuambiwa na Richard asiwahi fikiria kuacha Mark, na yeye Neema anamwambia acha nikwambie Richard, hii roho yangu hii hata haiwezi kubali kumwacha, so ni kumean we'll always be together. Karen na yeye ametoka runs zake, si mnaona hadi vile amesweat, so ameingia kwa hao immediately kukaa tu hivi chini anaongea sijui na nani na huyo msee walikuwa wana meet na Eddie sijui Zack, so ana nini anampigia kumuuliza hey, marada nini, anamshow ni safi, mi nisha sort kila kitu na nini ni sawa. Hey, Eddie na yeye Karen na yeye anaanza kuuliza na Eddie anaambiwa huyo mtu achie huyo, achana na yeye, yake chuma chake kimotoni. Sawa, tunatoka hapo tunapata Alphonse sasa after kusikia hizo news pia amefurahi, anafurahia, anaanza kusema lakini wacha nikwambie. Sasa anaanza kuongelesha Karen akimwambia sitaki ukuwe kama rafiki yako, juu aki kama utakuwa kama rafiki yako itakuwa ni kujikosea, unajikosea. Huyu rafiki yako hakuna wakati alifanya nini, kila saa huyu rafiki yako kila saa na tunaongelea Naomi sasa, kila saa wakati alikuwa mbaya, the moment tu alipata tu hivi divorce, hivyo ndivyo aliondokea. We Karen anaanza kusema mimi sijaumbwa hivyo, you just wait and see. The next minute tunapata sasa Alphonse kuna vile anacrushia nani, ni kama kuna vile anacrushia Karen, ndio tulisikia akimshow ati I'm just in love with your body. We na yeye Karen akamshow ah, we stop it, let me just go back na ni change, like I change literally everything. We hivyo ndivyo story ilisha my guys. Aki poleni, nimerudi my people, mnisupport please. Na wale wa kutuma za dawa nini, wale wa kutuma za ndimu watume jamani. We, it's been tough but we thank God. Thank you.